Nimesimama hapa ili nieleze ya kwamba tayari tumeanza kufunga leo. Kama labda ulipata habari, najua tuko pamoja. Leo hivi tumeanza maombi, wale wameruka nilikuwa nao pamoja nikawaelezea, lakini ulikuwa ni ujumbe ambao niliupata ibada ikiendelea. Kwa hivyo hapa najua hamkupata ujumbe, lakini nilieleza apost. Kama alipost na uko na WhatsApp, najua uko na hiyo habari ya kwamba tumeanza maombi. Maombi ya muda mrefu, siku 40, tutakuwa tukimuita Bwana kupinga falme zote ambazo ziko kinyume na maisha yetu. Na thimu yetu iko kitabu cha Matendo ya Mitume 4, kitabu cha waraka wa Waebrania 4:12. Kama umefika hapo unaweza tusomea. Hebrews 4:12. Mliweka Biblia zenu mbali. Ule mtu ameona asome hata kama ni ya simu.
Hebrews 4:10 to 12, eh?
What?
Waebrania 4.
12.
Maana neno la Mungu li hai
Neno la Mungu li hai,
tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wowote
tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wowote ukatao kuwili.
ukatao kuwili.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Hiyo ndio thimu yetu. Kwa hivyo ni kwamba neno la Mungu li hai, neno la Mungu liko na nguvu, tena neno la Mungu liko na uwezo wa kukata kuwili. Neno la Mungu liko na uwezo wote katika maisha yetu. Manake kumekuwa ni kama mashindano katika ulimwengu wa roho. Na mimi nikawa namuuliza Mungu, sasa haya yanafanywaje? Manake tukitoka hili ni hili, tukitoka hili ndio akanipa hilo neno. Hilo neno ndio litakuwa thimu yetu. Na kwa wale watajitoa kikamilifu, kwa vile programu hii tumeipata wakati mzuri, wakati shule zimefungwa. Saa 9 tutakuwa tunakutana hapa mpaka saa 11. Saa 9 usikae nyumbani, kuja tukutane hapa saa 9 mpaka saa 11. Hata kama kwa mfano siko ni kiongozi, usipitishe saa 11, kwa sababu sasa hivi mambo ni mengi ambayo yanaendelea ulimwenguni. Ikifika saa 11 hiyo program imeisha. Kwa hivyo wale uchelewa, ukikuja baadaye au saa zitaongezwa kwa ajili ya wewe. Kuja hiyo saa 9 tumalize pamoja saa 11, na kila siku nitakuwa hapa, tutakuwa tunaomba, na najua kitambo siku 40 ziishe, yule anashindana atajua ya kwamba yuko Mungu wa Elia. Na huyu Mungu wa Elia, watu wengine walishindana nao, punda akaongea. Watu wengine wakashindana nao, wakawekwa kwa simba, malaika akajitokeza, simba hakuweza kuwagusa. Huyu Mungu tunayemuomba, Meshach, Shadrach, Abednego, nao wakaambia chagueni, mtakula chakula, maanake mnatakana mwe afya na afya nzuri mkiwa kwa mbele ya mfalme. Wakasema si tutakula ya kawaida. Biblia yangu inaniambia baada ya siku zile kukamilika, hawako wamekula vile vinono vya mfalme, lakini afya zao zilikuwa sambamba. Kwa hivyo huyo ndio Mungu tutakuwa tukimwita, kwa sababu yeye alisema tusimwite sije tukaingia majaribuni. Wewe ni kijana, endelea kwa pesi yako katika Mungu wa kweli. Kuna mambo mengi yanayoendelea. Fumba na kufumbua, huyo wifi wa mama Mticha hivyo ati amekuwa chini, fumba na kufumbua. Kwa hivyo Mungu akitangaza tuombe, Hiyo ni faida kwetu. Si kwamba ati hatuna chakula, chakula tuko nayo, maji tuko nayo, kila kitu tuko nayo, lakini ametuambia, ametangaza tuombe. Sasa tufurahie. Naona kufumba na kufumbua, huyu mama alikuwa ameenda Morning Glory, mahali pazuri, akirudi sasa ati yeye wa Moi. Tuko siku mbaya, na lile litatusaidia tena liko kwa Isaia. Isaia 1 ukisoma 19 ni wewe mwenyewe ndio utaamua. Hata ukiona mtu hafungi, hata kama mko nyumba moja, usishughulike. Mimi saa hii nilideclare yule mtu anataka twende pamoja, atafuata Mungu. Nilideclare in my spirit, kwa sababu nilipoona madamu vita vinaongezeka na watu wakapatiwa roho ya kutojali, sasa hata kama ni mimi peke yangu nibakie hapo, nibakie hapo kumtii Mungu, maanake huyu Mungu nami amenitendea. Nikishika kipaza sauti, kuna siku nywele yangu ilitolewa yote, nikaambiwa pima culture, ikakosekana, na mambo mengi nimepitia katika hii afya, lakini Bwana akaniepusha, akanilinda, na leo niko na uwezo wa kushika kipaza sauti. Kwa hivyo hatutakuwa ati uogope ati uombi. Wewe hata usipoomba haina shida, kama wewe kwako unaridhika na hiyo, manake miungu ni mingi. Hata saa hii vile tumefunga shule, nikasikia waimbaji wakiimba ati miungu ni Mungu mwingine, lakini hakuna Mungu kama wewe. Sasa huyo Mungu, hakuna Mungu kama wewe. Huyo ndo ninayemtaka, namtaka huyo na nitamfuata hivyo. Na ni kwamba hiyo theme, shetani ajue mahali alipo, ya kwamba neno la Mungu ni moto. Hata akitega ajue neno la Mungu ni moto. Neno la Mungu ni upanga. Kama kuna watu ambao wanapanga na mapanga, kama kuna watu wanapanga na mapanga, basi neno la Mungu ni upanga ambao ukatao kuwili. Lakini huo upanga utaupata vipi? Huo upanga utaupata kwa maombi. Unaona? Sehemu ile ninatoka Werugha, kumekuwa na mambo ya kushangaza sana. Mtu wa miaka 60, mtu wa miaka 70 anajinyonga. Kumaanisha huyo hajui kwa nini anaishi. Unajua mpaka ujue kwa nini unaishi. Na kwa nini unaishi hiyo pia mpaka uingie kwa maombi. Ukiingia kwa maombi ndio utajua maana ya kuishi. Kwa hivyo yanapotukia huku na huku, unarudi kwa Mathayo 24, yatatukia, lakini wewe uko wapi? Na kwa ajili ya hiyo, na unastahili wewe mwenyewe ukaze mwendo. Usiangalie ndugu yako, usiangalie dada yako. Ukiwa bishop sasa mimi usiangalie makanisa. Angalia Mungu kabisa. Na Mungu mpe hayo makanisa. Na Mungu mpe hao wachungaji. Na Mungu mpe hao viongozi. Na yeye Mungu atajua vile atafanya kazi yake. Kwa sababu hii kazi tunayofanya ni ya Mungu. Na ndipo sababu unakuta watu wengine wakisikia imetangazwa kufunga na kuomba, wanahakikishanga hawafungi. Mpaka kuna wakati niliuliza kwa mkutano, tulikuwa tunaomba, hata hiyo si mimi nilideclare. Mke wa Bishop Konga tukiwa kwa mkutano ndo alisema watu wafunge. Lakini tulipokuwa kwa mkutano nikauliza ni kina nani walifunga? Imagine. Mikono ile iliinuliwa ni miwili. Nikajua na jamii yangu kwa vile hawa nilikuwa nao, walikuwa nafunga. Miwili. Taita Taveta. Tuko na uwezo wa kubeba Taita Taveta, na nikaendelea kujifundisha. Jardine, Bishop, hata kama Mungu anatangaza maombi haya, watu hawatilii maanani. Hata kama Mungu watu unawazungumzia hawatilii maanani, yani hawaogopi, yani watu hawajaingiwa na hofu ya Mungu. Na unajua mkikosa hofu ya Mungu, yule ako mbele yenu anabakianga kama Joshua. Mnachagua. Wale watachagua twende, twende. Wale watachagua njia yao, hata kama niko pamoja na wao. Tena hivyo mpaka nimshukuru Mungu. Mungu ni asante kwa kunipa uwezo wa kujua mambo haya na kuona pia. Kwa sababu ningekuwa nimeenda Singejua, lakini Mungu ameniongezea siku ili nikaweze kutambua mambo haya. Kwa hivyo tutakuwa tunakutana saa 9 hadi saa 11 tukimuita Mungu. Tutakuwa tunakutana saa 9 hadi saa 11 tunamuita Mungu, na kesho yake anatupa mwelekeo. Lingine, temperatures ziko juu sana. Uhakikishe mnakunywa chai lakini msikule na kitu. Mtu akunywe chai yake lakini usikule na kitu. Unakunywa chai peke yake. Hivyo jioni ndio utakula saa 12. Sasa unaweza kunywa chai, unaweza kula na mambo haya. Kwa hivyo mtu akunywe chai lakini usikule na kitu. Ukunywe maji lakini kama ni maji yawe plain, yasiwe ya sijui ni juice, sijui ni nini. Kama ni hizo unatumia baadaye, na kama ni maji unatumia plain kwa sababu ya hizi temperature.